Now, lower back pain causes a very significant burden, both financially and in healthcare, and this affects people from all walks of life. Studies showing up to 57% prevalence in Kenya, with patients who are suffering from pain in the lower back that's interfering with their posture, their ability to do sports, and even their normal day-to-day activities. Now, I am your host on Uliza Daktari, Dr. Lauren Mengesa, yani Daktari wa Kina Mama. I am based at Akira Care and at the Nairobi Hospital. Our partner on this show today is CIC Insurance. Now, CIC will work with you and your family through all your insurance needs to their family MediShield plan. So this is for your children, for yourself, for your inpatient and outpatient needs. Now, if you belong to a chama or a women's group or men's group, then we have CIC group cover that is just for you. Now, for those who are taking care of their seniors, if it's your parents or yourself, then we have a CIC seniors plan that is dedicated to make sure that they receive their checkups on time, that their care is guaranteed even in their retirement. Now, on the show today, we are joined by Dr. Kevin Ongeti. Now, Daktari is a human anatomist and an orthopedic surgeon. He's also a member of faculty at the University of Nairobi. Now, Daktari, karibu sana. Welcome to Uliza Daktari.
Thank you so much. Thank you, Daktari, for having me around on your program.
Okay.
Thank you, Citizen TV, for hosting us today.
Asante.
Yes.
Daktari, tell us, what is a human anatomist and then an orthopedic? Unashughulika na nini haswa kwa kazi yako?
Human anatomy is one of the core subjects in training all medical workers, be they doctors, nurses, or any other person who works in the field of medicine needs to understand human anatomy because it's the study of the nature of the body, the structure of the human body, how the body is designed, how God made it. That is human anatomy.
Na daktari wa mifupa, orthopedic. So unaangalia nini? Bones, joints? Who are the patients who should come to you as an orthopedic surgeon?
Daktari wa mifupa is a summary of an orthopedic surgeon, but orthopedic surgeon anashughulikia mambo ya mifupa, mgongo, joints, muscles na sehemu nyingi ambazo zinahusiana na system tunaita musculoskeletal system. Ile system ambayo inamsaidia mtu kuweza kutembea, kusonga na kufanya mambo mbalimbali.
Naam.
So an orthopedic surgeon ana deal na hizo shida, na shida hizi zinaweza kuwa kwa mtu yeyote, kuanzia kwa watoto, hata zile za kuzaliwa nazo, hata mtu anavyokuwa na katika hali ya kazi mbalimbali za maisha, unaweza kumbwa na shida ya mifupa ama joint ama mgongo, na daktari ambaye anahusiana na hiyo mara kwa mara ni orthopedic surgeon.
Naam. Naam.
Yes.
Leo daktari, tunaangazia uchungu wa mgongo sehemu ya chini, lower back pain. What is different? Mbona hatusemi tu mgongo kijumla? What is different about this lower back pain?
Mgongo unaanzia kutoka sehemu ya kichwa kwa shingo ukiteremka all the way mpaka kwa sehemu ya makalio. Hiyo yote kwa jumla inaitwa mgongo.
Naam.
Nikiweza kudemonstrate mgongo huu kwa picha hii, unaanzia hapa all the way mpaka kwa waist, na sehemu ya mgongo ambayo inaanzia chini ya kifua ambayo tunaita lumbar region, imeelezwa L1 all the way mpaka sehemu ya juu ya sacrum.
Naam. Naam.
Hii ndio tunaita lower back pain. So tukisema uchungu wa mgongo wa chini, tunamaanisha sehemu ya kiuno ya mgongo. Hiyo ndio tunaita lower back pain.
Naam.
So tukiongea kulingana na hii topic ya leo, mambo ya lower back pain, tunahusiana na mgongo ambao uko katika eneo la kiuno. Uchungu huu ni wa kawaida sana kwa sababu sehemu hii inabeba uzito mwingi wa binadamu.
Naam.
Kwa maana uzito wa binadamu kutoka kwa kichwa, kifua, mikono, wote unakuja mpaka kwa kiuno, ndipo uende kwa miguu, mtu akitransmit hiyo weight kwenda kwa ground. Sehemu hii kwa kuwa iko na pressure nyingi ya uzito wote wa mwili kutoka sehemu ya juu mpaka huku chini, uchungu huu unakuwa wa kawaida sana kupita uchungu mwingine wa mgongo.
Naam. So ni vipi mtu atajua kwamba kuna ile uchungu pengine leo tu umekuwa na siku ndefu, umefanya kazi mingi, utatofautisha aje wakati unafaa sasa kuja kwako kama daktari ukiona uchungu wa aina gani?
Uchungu wa mgongo nilivyosema pale mbeleni ni kitu cha kawaida. Tunasema 80% hadi 90% ya binadamu huwa na uchungu wa mgongo katika hali moja ama nyingine katika safari yao yote ya maisha. Uchungu huu ni wa kawaida ambao unaweza kuwepo, tunaweza kuangalia katika hali mbili.
Naam.
Uchungu ambao unaweza kuwa kwa muda mfupi ambao tunaita acute pain, ambao unaweza sababishwa maybe kwa jinsi mtu alivyokuwa anatumia mgongo wake katika hali zake za kazi ama shughuli zingine zozote ambazo alizokuwa nazo, ama ambao tunaweza kuwa tungependa kuongelea zaidi tunaita chronic back pain, ambayo inaweza kuwa mtu anaweza kuwa nayo kwa muda mrefu.
Naam.
Unaweza kupita uchungu unaweza kuzidi mwezi mmoja, miezi miwili, hata watu wengine wamekuwa nayo kwa miaka mingi sana. Hiyo tunaita chronic back pain. Kwa kawaida uchungu ambao unaweza kuwa uncomfortable ambao ni wa muda mfupi, watu wengi wanaweza kuwa na njia moja ama nyingine, wamejua jinsi ya kujitunza na kujilea wasije kuwa na shida hiyo.
Naam.
Lakini uchungu ambao umekaa kwa muda mrefu, huo ndio uchungu ambao kwa mara nyingi mtu atakuja kwa daktari aje kuangaliwa ni kwa nini uchungu huu umekawia kwa muda mrefu na hauendi.
Naam. Daktari, tunataka kuangazia ni nini haswa husababisha uchungu huu, haswa as you're saying ile chronic back pain ndio nashuku hiyo ndio inaleta sana watu kuja kwako. Leo tuna hapa viti za kuonyesha watu mambo ya posture, kuinua mizigo. Ni vitu gani zinaweza fanya mtu awe at risk ya kupata shida hii ya lower back pain?
Asante daktari. Kitu ambacho tunaweza kuangazia sana sana katika hali ya uchungu wa mgongo haswa wa chini, nimesema ni uchungu wa kawaida ambao binadamu yeyote anaweza kuwa naye, na nilieleza kwanza, kitu cha kwanza binadamu hutembea wakiwa kwa miguu miwili.
Naam.
Katika hali hiyo, binadamu sio kama mbwa ama kondoo ambao wanaenda kwa miguu minne. Hawa wanyama ambao wanaenda kwa miguu minne, pressure ambayo iko kwa mgongo iko chini kidogo.
Aha.
Binadamu anaenda kwa miguu miwili, shida ya kwanza ambayo inaweza kuchangia kuwa na uchungu wa mgongo ni uzito wa binadamu.
Kilo zake mwenye uzani.
Mtu anaye ako na uzani mkubwa ambao tunaita obesity.
Naam.
One of the risk factors ni obesity. Kuna risk factors zingine ambazo zinatajwa, kwa mfano uvutaji wa sigara na matumizi mabaya ya mgongo. Mtu anaweza kupata uchungu wa mgongo kwa kuinua vitu vizito kwa njia ambayo haifai.
Naam.
Watu wengi ambao tuko kwa njia moja ama nyingine itatubidi tuinue kitu tukiwa kwa nyumba. Unaweza kuinua maji kutoka kwa beseni, unaweza kuinua kitu kutoka jikoni. Kwa kawaida unapata watu wengi wanainama mara moja na kuchukua kitu hivi na kukiinua juu.
Naam.
Katika hiyo hali ya kuinua ukiwa umetoa kitu kutoka kwa ground mara moja hivi, unaweka pressure nyingi kwa mgongo. Na katika hali hiyo unaweza kuumiza mgongo wako na iwe mwanzo wa kuwa na uchungu kwenda mbele.
Taabu. So ni vipi unafaa kufanya ili kuzuia, kama unasema pengine kuinua vitu kama hivi, kuna njia ile inastahili?
Ndio kwa kawaida, ingawa watu wengi hatujazoea hivyo tangu tuzaliwe, inafaa mtu ateremke chini akiwa amekunja magoti yote mawili, mgongo ukiwa uko straight, ndipo upande pamoja na mzigo wako katika hali moja.
Aha. Aha. Naam.
Lakini kwa kawaida tangu tufundishwe na wazazi wetu kuchukua vitu, watu wengi huinama mara moja na kuchukua.
Ni kuinama vile na aha.
Lakini nimesema ni vyema mtu a squat, uende chini, mgongo ukiwa straight, ndipo ubebe mzigo wako mara moja.
Naam. Aha.
Yeah.
Daktari, wengi wetu tunafanya kazi za ofisi. Unashinda umeketi kutoka asubuhi, ni emails unajibu, barua, unazungumza na watu. Ni nini haswa kwa zile viti ambazo tunatumia kwa ofisi ama pale popote ambapo unakaa kwa viti ambazo inaweza leta pia shida hii ya mgongo?
Kwanza katika mambo ambayo yanaweza sababisha mtu kuwa na shida ya mgongo kwa muda mrefu, kuketi kwa muda mrefu inaweza changia kukuwa na shida ya mgongo. Pia kusimama kwa muda mrefu inaweza kuchangia kukuwa na shida ya mgongo.
Naam.
Kwa kawaida tunajaribu kukuja na balance katika watu ambao hufanya ofisini, kati ya kukuwa umeketi na ukiwa katika hali ya kutembea tembea. Lakini nikiangazia jambo la kuketi,
Naam.
haswa kwa watu ambao hufanya kazi ofisini ambapo inawahitaji kuketi kwa muda mrefu, kiti ambacho unatumia kuketi ni jambo la maana sana. Na kiti hicho kinafaa kiweze kusupport mgongo wa mtu vizuri. Picha ambazo tuko nazo hapa Zinatuonyesha jinsi ambavyo mtu hafai kuketi. Mtu akiwa ameketi kama ameupinda mgongo wake. Na njia hii ni ya kawaida sana sana kwa watu ambao wanafanya kazi kwa kompyuta.
Kwa kompyuta pale.
Lazima mtu atageuza shingo lake kuangalia hiyo kompyuta. Siku hizi kila mtu ako na simu. Watu watakuwa wamepinda shingo zao na mgongo kuweza kutumia simu zao. Njia nzuri ambayo mtu anafaa keti, unafaa uwe na kiti kizuri ambacho kinakubali magoti iwe almost at 90 degrees na mgongo uwe pamoja na back support nzuri almost at 90 degrees ili mgongo usiwe na pressure nyingi haswa kwa sehemu ya chini. Ingawa pia lazima niongezee kwa mtu ambaye anaendesha gari kwa muda mrefu ama anaketi kwa gari kwa muda mrefu, tuna recommend kiti cha gari kisonge nyuma kidogo, almost like 100 degrees, ku reduce pressure ambayo inakuwa kwa mgongo. Position hii ni nzuri kwa mtu ambaye ameketi ofisini, lakini mtu ambaye kwa mara kwa mara anakuwa kwa gari akiwa anaendesha kwa jam, traffic jam na mengine, kiti hicho lazima kisongeshwe nyuma kidogo kiweze kusupport mgongo. Kiti ambacho kiko na back support ambayo inaweza kusupport mgongo sehemu ya chini kama hiki kiti. Kiti hiki si straight kabisa, kuna sehemu kidogo ambayo imekuja mbele ambayo inaruhusu curves za kawaida za mgongo kuwa supported.
Imeingia kwa ndani. Naam.
Lakini najua si kila mtu anaweza kuchagua kiti ambacho mwajiri atakupatia. Kwa kuwa mwajiri akikupa kiti ambacho si kizuri sana, unaweza kupata pillow ndogo uweke kwa sehemu ya chini iweze kukusupport mgongo wako.
Naam. Ama zile vitu nimeona zikiuzwa siku hizi zina ile curvature unaistrap pale kwa kiti.
Ndivyo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Hata mtu akiwa ameketi nyumbani kwa sofa set, unaweza kuwa na ile pillow ndogo ambayo unaweka kwa sehemu ya chini ya kiti iweze kumsupport mtu kwa mgongo, kwa wale ambao wanakaa kwa sofa set kwa muda mrefu wakiona TV ama kwa shughuli zao mbalimbali wakiwa nyumbani.
Na umeongelea dereva wa gari. Je, wale wetu wa pikipiki au riders, hawa wanaweza fanya nini? Maanake hawana kabisa ile back support pale nyuma. Aha.
Kusema kweli, shida ya pikipiki nayo itakuwa ni changamoto kubwa, kwa maana pikipiki jinsi ilivyo haina hiyo back support, lakini wale ambao wanatumia pikipiki kwa muda mrefu, mavazi ambayo wanakuwa nayo huwa inakuwa na support. Mtu akiwa na pikipiki nzuri huwa inakuwa na support ambayo inaweza kusupport mgongo wake. Ni kitu kama corset. Corset ni mshipi mkubwa ambao uko na chuma ndani yake ambao una support mgongo wa mwendeshaji pikipiki.
Ah, ya kubrace mgongo. Naam. Naam.
Lakini si wote wako nayo, lakini nawahimiza waendeshaji pikipiki wawe na jacket maalum iliyo na corset ndani yake kuweza kumsupport.
Wajaribu. Aha. Aha. Okay. Sawa sawa. Naam. So please talk to us on our SMS lines. Send us your messages on your thoughts on lower back pain and your experience. That is on our lines at 22422. Engage us on our socials at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Naam. So daktari, tunataka kuchukua a short break ili tuzingatie adverts, lakini baadaye tunataka kuangalia ni nini ambayo tunaweza zingatia wakati umeona ugonjwa huu uchungu wa mgongo umeanza. Ni wakati gani unaona daktari, na tukifika kwako ni mambo yepi ambayo utaweza kutufanyia ama kutueleza ili tuweze kupunguza uchungu huu na tuweze kufanya kazi yetu kwa kawaida.
Asante.
Naam. And welcome back. We are talking about lower back pain, yani uchungu wa mgongo ile sehemu ya chini. Na daktari, maswali zinauliza, watu wengi wanataka kujua. Tumepata maswali kutoka wanafunzi. Wanasema je, wakiandika wanafaa waketi vipi? Na kuna wale pia wanafanya kazi ya mjengo wanasema je, wafanye nini? Na hao watu wanafanya ile kazi ya kuinua mizigo mzito mzito. We looked at statistics and they were saying nurses pia ni wale group ya watu ambao wanapata hii shida ya uchungu wa mgongo kwa wingi sana. So wanauliza wafanye nini ili kujaribu kuzuia kupata hii shida ya chronic back pain.
Asante sana kwa maswali ambayo tumeweza kuyapata. Tuliposema pale mbeleni, tulisema shida ya mgongo ni shida ambayo inapatikana mara kwa mara kwa watu wote, kwa general population. Na tumepata maswali kutoka kwa watu ambao wanafanya kazi mbalimbali. Nikitaja wanafunzi, haswa kitu cha kwanza ninatumai wanafunzi hawa ni wale ambao umri wao ungali mdogo kidogo, kama mwanafunzi ako kwa shule ya primary ama hiyo ya secondary.
Naam.
Na mgongo huwa very forgiving kwa wale watu wa umri mdogo. Na wakati mtu anaendelea kukua, uzee wa mgongo unazidi kuwa changamoto. So sitataja haswa niseme mwanafunzi anafaa akae vipi. Tena nikisema madawati ambayo hutumiwa shuleni haswa zile za primary school hazina back support.
Haya, wacha tuchukue simu alafu turejee daktari. Hello.
Hello.
Hello, karibu uliza daktari.
Unaongea na Jafet?
Jafeth, habari ya Eldoret?
Ni salama. Mi niko na challenge.
Naam.
Challenge yangu ilianzia mwaka wa 2012. Sasa mgongo iliniuma kwa muda wa miaka 3 kisha ikadisappear. Alafu 2020, 2024 last year mgongo tena ilinianza, alafu nikaenda hospitali nikafanyiwa MRI.
Naam.
After kufanyiwa MRI nikapata information fulani hapa, nikaambia niko na shida ya mgongo,
Shida gani Jafeth?
ati disc ilifuse. Hata nikusomee kama unaweza nipatia kama dakika kidogo tu nikusomee dakika moja hivi.
Jafeth, kidogo, una umri gani na unafanya kazi gani?
Niko na 25 years.
Kazi yako inahusika na nini?
Nimekuwa tu mi kazi yangu ni ya ualimu.
Walimu. So unasema shida ilikuwa ya disc.
Yes. Hello.
Unasema shida ilikuwa ya disc, naam?
Shida hapa nini impression nasoma ya MRI nasema there is paraspinal muscle spasm with mild diffuse disc bulge not causing exit foraminal impingement.
Naam, Jafeth, wacha tuzingatie swali lako. Naam, so tutarudi kwa swali la Jafeth kidogo. Tulikuwa tumalizie, tumesema wanafunzi, kulikuwa na mtu wa cherehani pale na wale wa mjengo, halafu tukuje kwa swali la Jafeth.
Asante. Nilikuwa nimesema wanafunzi mara kwa mara hawana hiyo choice ya viti ambavyo watatumiwa wakiwa shuleni kwa ajili ya resources ambazo zipo.
Naam.
Na nikasema advantage yao ni kwa umri wao ukiwa mdogo, mgongo wao ungali na that youthfulness ambayo hautaumizwa sana wakiwa katika hali hiyo ya viti hivyo. So singe kuja niseme wanafunzi waende shuleni na wa insist kwamba watakuwa wanapewa viti ambavyo viko na back support nzuri wakiwa kule shuleni. So viti ambavyo wanafunzi wako navyo shuleni itawaruhusu wavitumie jinsi walivyo, kwa maana katika hali hiyo migongo yao haina back support wakiwa katika hali hiyo.
Naam.
Lakini jambo lingine ambalo ningegusia kwa ajili ya wanafunzi ni vile vitabu vizito ambavyo wao hubeba kwa mifuko yao mgongoni, na mizigo hiyo tunajua huchangia pale mbeleni kusababisha ugonjwa huo mgongo.
Zile mikoba. Naam. Naam.
Lakini pia hilo ni jambo ambalo nitaliacha wazi, kwa maana sitasema wanafunzi wasibebe vitabu vyao. Shida ya wajenzi hiyo ni shida kubwa sana, kwa sababu katika hali ya kazi ya ujenzi mizigo ambayo hubebwa ni mizito sana.
Mzito. Naam.
Sehemu zingine za ujenzi hazina mashini ambazo zinaweza kutumiwa kubeba mizigo hiyo, ambayo inawalazimu watu waibebe wenyewe kwa mikono yao.
Daktari Kajiado, tuna simu, turejee pale. Hello Ruth.
Hello.
Ruth, habari ya Kajiado?
I'm Ruth from Kajiado. Okay, nimepata shida ya mgongo since 2015. Nilifanyiwa operation ya kwanza 2015 ya mtoto,
Operation ya nini Ruth?
kujifungua mtoto.
Naam.
Nikafanyiwa ingine 2015, 2015 sorry.
Naam.
Sasa after hiyo ya mtoto tena 2018 nikafanyiwa ya growth ya ovary hiyo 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 2018 after 6 months. Hello.
Yes Ruth, swali lako.
Sasa swali, bado mgongo inauma sana na pia sasa kwa visigino, nikikaa sana, nikiamka kutembea, visigino zote mbili zinauma ya miguu.
So umefanyia operation ya CS na baadaye umebaki na uchungu wa mgongo.
Yeah.
Naam, asante. Kuna mwenzako pia hapa anasema, "Hi daktari, I gave birth through CS 16 months ago. Since then I always have lower back pain and I can't stand for long." Naam. Sasa tumeongelea wanafunzi, tulikuwa pale kwa mjengo, ulikuwa unatuambia kuhusu wale ambao pengine wana mashine na wale hawana na zile mizigo mizito wanabeba.
Yeah, nilikuwa nasema kwa wale ambao hawana mashine ya kuwasaidia kubeba mizigo ambayo inatumiwa katika hali ya ujenzi, itabidi wazingatie matumizi mazuri ya mgongo, jinsi tulivyoweza kuwaonesha pale mbeleni, jinsi ya kuinua vitu kutoka chini.
Vile kuinua mzigo.
Najua kuna wajenzi wengi ambao kwa ajili ya kazi yao wangependa hata kubeba mifuko mingi ya simiti mgongoni mwao na kubeba mawe na vitu vingine katika hali ya kuona wako na nguvu sana wa kuweza kufanya hivyo. Lakini ubaya wa kazi hiyo utaona pale mbeleni, wakati mtu ataanza kufika miaka kama ya 50 ama 60, ile utumizi mbaya wa mgongo ambao ulianza pale mbeleni utapatana na wewe wakati huo.
Aha, wakiwa bado barobaro. Aha.
So mtu akiwa akianza kufanya kazi akiwa katika miaka yake ya 20 ama 30, ni vyema uuchunge mgongo wako, kwa maana shida hizi mara nyingi huja kutokea baadaye, baada ya kuutumia mgongo huo kwa njia mbaya kwa muda mrefu. Mara nyingi mimi huhusisha mgongo kama chombo kingine, kama kiatu. Ukiwa unatumia kiatu chako kwa muda mrefu, unapata sehemu ya makanyagio inaisha, unapata hiyo sole imeisha. Mgongo wako ni vile vile. Ukiutumia vibaya kwa muda mrefu, mara ya kwanza hutaona chochote, hutahisi maumivu yoyote, lakini jinsi miaka itakavyokuwa ikisonga kwenda kufika karne ya miaka ya 50 na 60, utaona matokeo ya matumizi mabaya yatakuwa pamoja yameunganishwa.
Yale,
Mgongo wako unaweza kupata mtu ako na miaka 50 lakini mgongo wake unakaa kama mtu wa miaka 80. Mgongo huo ulikuwa ukitumiwa vibaya kwa muda mrefu.
Turejelee swali la Jafeth. Ametuambia kuhusu MRI yake ambayo imezungumzia mambo mawili, mambo ya muscle spasms, alafu ameongelea mambo ya disc kufanya ile kitu inaitwa bulging. Unaweza zingatia kidogo mambo haya yanamaanisha nini and what do we do about uchungu kama hiyo?
Nashukuru kwa swali la Jafeth. Jafeth alitueleza ako na miaka 25. Watu wa umri wa Jafeth haswa kutoka miaka ya 20 mpaka 40 wanakuwa susceptible, wanaweza kuwa na urahisi wa kupata shida ya disc. Tukisema disc ni sehemu ambayo inakuwa katikati kwa mgongo, kati ya mifupa ya mgongo. Hii tunaweza kuiangalia kama cushion ambayo ina cushion sehemu ya mgongo katikati ya between the different bones of the back. Disc hii huwa na maji, na maji hii inaruhusu mgongo kuwa na ability ya kuspring, inaweza cushion mgongo huu. Lakini ikiwekwa pressure mara moja, kama mtu abebe mzigo mzito kutoka chini mara moja, ama kwa ajali, disk hii inaweza kutoka kwa sehemu yake. Ndio tunasema ime prolapse ama protrude.
Aha. Naam.
Na the magnitude of the protrusion, ni kiasi gani ya disk imetoka, inaweza kubana nerves ambazo zinatoka kwa mgongo ama spinal cord yenyewe.
Aha.
Ikitoka sana na kulingana na sehemu ipi imetoka, inaweza kucompress nerve ama sehemu ya spinal cord na ije kuleta uchungu wa muda mrefu.
Chungu hata numbness. Tuna simu moja daktari, alafu turudi pale. Hello.
Yes.
Naam, karibu uliza daktari.
Mi shida yangu ni mgongo wangu uma sana. Sasa kama kulala naweza amka na shida sana. Yule wangu inanifinya, alafu kuinama kuinuka, hiyo ni yenyewe ni shida ingine.
Una umri gani? Unafanya kazi gani?
Mechanic.
Aha, umri wako tafadhali.
Mi nilikuwa nataka kujua shida kozi, nimetembea kwa mahospitali sijui na madawa hii aina aina, nachikiwa sijui nini, unaambiwa hivi unaambiwa hivi. Sasa hiyo ugonjwa ni kama imeshindikana kabisa, haiwezekani, hata nimeshindwa.
Naam, asante kwa swali lako.
Naam, tumeuliza kuhusu effect ya CS ama zile operation ambazo unaweza kuwa nazo na kwa nini zinaleta shida ya lower back pain. So after the break we're going to be looking at why are we getting pain after CS na hizi kazi tofauti. Ni nini haswa inafanyika ndio tukuwe na uchungu and what can we do about it? So please stay tuned and don't touch the dial. Now, Japheth, I hope you're still tuned. We are back to your question. Daktari, you were telling us about Japheth's history with the spasms na mambo ya disc.
Thank you. Thank you, Jacob.
Japheth.
Japheth, as I had mentioned earlier, discogenic back pain, the pain ambayo inasababishwa na shida ya disc, Ni shida ambayo huwa haswa kwa watu ambao ni wa umri wa miaka kati ya 20 na 40.
Ya disc, aha.
Na husababishwa na hiyo disc kufinywa mara moja kwa sababu ya ajali ama mtu aliinua kitu kizito. Mara nyingi utaweza kupata mtu ataeleza kuwa alikuwa anainua kitu kizito kutoka kwa sakafu mara moja na akasikia ni kama mgongo unakatika na uchungu ukazidi kutoka hapo. Mara nyingi uchungu huo unaweza hata enea mpaka kwa mguu katika hali ya makanyagio. Na hii ndio tunaita radiculopathy, ambayo uchungu huo sio lazima ubaki kwa mgongo. Mwanzo utasikia katika sehemu fulani ya mgongo kuna uchungu, lakini kwa kuwa kama kuna navu imefinywa na navu hiyo inaondoka mgongoni ikienda kwa sehemu ya miguu, uchungu huo utaelekea mpaka kwenye miguu hiyo. Muscle spasm hutokea kwa sababu ya uchungu. Uchungu ambao unasababishwa unatoka kwenye mgongo unaelekea kwa misuli iliyo katika sehemu ya mgongo, na misuli hiyo inashikana ama inakamatana. Hiyo tunaita spasm. Na hiyo spasm inapunguza damu kuja kwenye mgongo huo na inaongeza uchungu, so it becomes a cycle of pain. That mwanzo ulikuwa na uchungu wa kwanza ambao ulifanya muscles zikashikana mara moja na muscles zikapungua damu pale na inaendelea kusababisha uchungu mwingine na it develops a chronic pain. Lakini ningependa kumweleza Japheth kuwa wagonjwa wote ambao wako na shida ya mgongo ambayo imekuwa kwa muda mrefu ni vyema waonekane na daktari wa mifupa ama spine surgeon. Si vizuri mtu kujitibu mwenyewe. Yeye alitueleza kwamba aliweza kupata MRI na baada ya kuwa na investigation kama MRI ambayo ilipata shida iko wapi, shida hiyo inaweza kuangaziwa katika vipengee mbalimbali. Kunaweza kuwa na dawa za uchungu za kumeza, hata za kusugua ambazo mtu anaweza kupewa zimsaidie.
No.
Kuna role ya matibabu mbalimbali ikiwemo physiotherapy. Na physiotherapy tunamaanisha mtu anaweza enda kwa ajili ya muscle stretches, mtu anaweza kufanyiwa massage. Kuna other modalities kama diathermy ambayo unaweza kuwekwa moto ama baridi kwenye mgongo kulingana na hali ya uchungu iweze kupunguza uchungu huo. Kuna modalities mbalimbali hata zikiwemo kudunga dawa za uchungu kwa mgongo ambapo nerve ambayo imehusika na shida hiyo inaweza kuondoka. Apart from that, kuna other modalities ambazo zingepanda hadi hata kwa level ya surgery. Mtu ambaye disc imeondoka sana ambayo inafinya nerves kwa sehemu kubwa ambayo tunaita stenosis. Kama ile sehemu ambayo nerve inapita imebanwa sana, inaweza kulazimu surgery ifanywe ili sehemu hiyo iweze kufunguliwa, uchungu uweze kuondoka.
Naam, naam.
Kuna many, many other modalities ambazo zipo ambazo watu naona wanatumia kama chiropractor. Kuna watu wengine wanalala kwa vitanda wanaita yoga based, ambavyo wanalala kwa mawe moto. Sehemu, mimi ni daktari wa conventional medicine na hizi modalities zingine kama kulala vitandani na so forth siwezi ziongelelea vizuri, lakini ni my experience, watu wengi ambao huenda kwa hiyo vitu ule uchungu huwa haiendi, baadaye wanashinda wakirudi kwenye kliniki kuonekana.
Naam. Aha. Naam. Daktari, umezungumzia mambo ya massage. Gideon alitupigia simu akatuambia vile anasikia akilala, akiamka kuna uchungu anapata. Kuna maswali mengine hapa anasema, "Good evening daktari, I have back pain on one side moving down to my legs, especially on my left leg, a moving pain from nyuma ya miguu, mapajani sideways hadi sehemu ya makalio." Swali nyingine anasema, "My mom amekuwa akiumwa na mgongo since 1990 after giving birth and she's a secretary, na wakati Alifanya MRI ilionyesha degenerative disc changes kwa zile sehemu zimeonyeshwa pale, board based disc bulge noted causing bilateral stenosis. So kuna mambo yameonekana pale kwa MRI, tutazingatia tukijibu hilo swali. Swali lingine anasema sleeping position, what can the impact of this be and is there a recommended posture? Anaguzia sehemu ile pia Gideon alikuwa ametuelekeza. Naam, kuna pia swali lingine liliulizwa hapa akisema mambo ya hot stone massage. Maanake nimesikia umeguzia mambo ya massage. Anasema amekuwa akitumia hot stone massage lakini bado inapungua kidogo tu tena uchungu unarudi. So daktari, ningependa uguzie mambo ya CS. Wale wanasema baada ya CS wamepata bado wana maumivu, alafu tugusie wale ambao wana umri ambao umepanda zaidi, mambo ya degenerative changes ni nini na tunaweza fanya nini?
Asante kwa maswali hayo, ni mengi, nitajaribu kukumbuka na niweze kuangazia swali moja moja. Nitaanza na sleeping position ambapo tuna advise, tuna recommend kwa kila mtu kuwa na mattress ambayo ni firm. Saa zingine kwa ajili ya maduka tunasikia ikiitwa orthopedic mattress, lakini si lazima hiyo mattress iitwe orthopedic mattress. Bora mattress iwe firm, iwe na uwezo wa kumsupport mtu mgongo wake vizuri akiwa akilala. Pamoja na hiyo mattress, inafaa mtu na pillow yake nayo iwe soft. Uwe na pillow ambayo ikiwezekana ni soft kabisa, ambayo inaweza kuruhusu shingo la mtu na kichwa yake kuingia ndani yote, ili isi affect posture yake akiwa akilala. Mtu aweza kulala kwa mgongo wake, anaweza kulala kwa side or any other position ambaye anapata ikiwa comfortable, haswa kama mattress yake ni nzuri. Kwa wale ambao wanaweza, hata kama mtu anaweza kulala kwa sakafu directly, sio lazima iwe mattress. Najua watu wengi tungependa ile comfort ya mattress, lakini kama unaweza kulala kwa floor is even better than hiyo mattress yenyewe.
Yenye haifai. Naam, daktari, mambo ya operation CS ina nini haswa baada ya kuleta uchungu ambao hauendi?
Mara nyingi watu wengi wamehusisha hiyo CS na shida ya mgongo, lakini mwanzo tungependa kujiuliza ni kwa nini CS ilifanywa. Ukiona mama amezalisha kwa njia ya CS, mara nyingi huenda alikuwa na shida fulani katika hali ya uzazi. Kama mtu anaweza kuwa na prolonged labor ama difficult labor ama njia fulani ambayo ilifanya CS hiyo ikafanywa mara ya kwanza. Kwa kuwa mtu huyu aling'ang'ana katika hali ya uzazi kwa muda mrefu, inaweza kusababisha shida ya mgongo, na tumeona hiyo hali ya prolonged labor inaweza kusababisha hiyo shida ya mgongo. Na kwa kuwa baadaye alienda akafanyiwa CS, kila anakumbuka ni CS ilileta shida ya mgongo, lakini haikuwa kwa sababu ya CS. Shida ilikuwa kwa sababu ya hiyo prolonged labor ambayo ilifanya mama huyu akahitaji CS. So nafaa tu clarify kwamba CS haileti shida ya mgongo. Shida hiyo inaweza sababishwa kama mama ako na mtoto mkubwa kupita njia ya mtoto, ambayo mtoto huyo ameweza kumfinyilia mgongo wa mama katika uzazi. Na tunaelewa kwamba mama wengi huongeza uzito wa kiasi kikubwa kwa ajili ya ujauzito.
Naam.
Na tukasema uzito ni one of the biggest causes of back pain. Katika hali ya uzazi na delivery tunaelewa uchungu wa mgongo unaweza kutokea, but it is manageable.
Daktari, maswali ni mengi lakini muda ni mchache. Tungependa tuambie tu what is your parting shot? Ni nini ungependa haswa watazamaji wakumbuke kuhusu lower back pain na jinsi ya kuzuia?
Asante sana kwa the comment. Ningependa kusema back pain is common. It's fairly common katika binadamu wote katika sehemu zote za dunia. Back pain can be very debilitating, ambayo inaweza kuzuia hata mtu kufanya kazi yake kwa kawaida ama ifanye quality ya life yake kukua mbaya.
Naam.
Back pain can be managed and the modalities of management are many.
Naam.
Mi ningerecommend mtu aweze kwenda hospitalini, aweze kuangaliwa with a qualified doctor or specialist, aweze kumwangalia haswa, aangalie ni sababu ipi ilisababisha mgongo huo kuanza kuumwa. Sababu za mgongo kuumwa ni nyingi sana, na hata mtu anaweza kuwa na shida kwingine ambayo ina manifest na shida ya mgongo.
Naam. Na shida ya mgongo, naam.
Tusije kuimagine kwamba shida ya mgongo inasababishwa na sababu moja na kwa hivyo iko na dawa ama matibabu aina moja tu. Mgongo unaweza kutibiwa na madaktari ambao wako hospitalini.
Asante sana Daktari Ongeti kwa muda wako leo. Now, thank you to our support and partners on this show, CIC Insurance, who have the CIC Family Medisure Plan that covers your whole family. They have the CIC Seniors Plan for those above 60, and for your groups and chamas, they have CIC CopCare. Now, this has been a show on lower back pain, and your questions have indeed been overwhelming. We will continue answering this on our socials at Uliza Daktari and at Daktari underscore Mengesa. So please keep sending us your questions and engage us on those platforms so that we can keep learning more. Until next Sunday at 8 p.m., I'm your host, Dr. Lauren Mengesa, and have an amazing week ahead.